We now have a plan, a proper plan on how we are going to complete all stalled roads, because they have been stalled for more than a year and a half, more than actually 2 years. But we now have a comprehensive plan on how we are going to complete all those roads.
Masara, Sori, Agolomwok. It was also a road which is being upgraded to bitumen standard. It was awarded in 2018 and commenced in January 2019 with a contract period of 36 months. And by 2021, because of a delay in payment, the contractor withdrew from site. Now he has been paid out of the intervention of His Excellency the President. He is mobilizing to complete the remaining works.
Atiyo tich mar scrap.
Nafanya kazi ya scrap.
Natafuta, napeleka Sori. Koro ndara ni pile ka pile.
Hii barabara kila siku nikipita na lazima nianguke chini na nini bidhaa zangu zinaharibika.
Koro wakwa serikali ni koyi.
Naomba serikali kama mtakubali mtutengenezee hii barabara.
Sasa hii barabara inakaa mbaya, hakuna hata gari inaweza pitia hapa juu unaona hii barabara inakaa kombo kombo. Magari ikipita zinakwama, magari ikipita zinakwama. Sasa sisi hatuwezi uza, hatuwezi pata pesa tupeleke watoto wetu shule. Hata kama mko na mgonjwa kwa nyumba, si rahisi umpeleke hosi. Kitambo ufike hosi, huyu asaumia.
Samaki zinatoka Nyandiwa zikienda Nairobi na zinapitia tu njia moja hii peke yake. Na kama hii njia haiwezi tengenezwa, magari hazipiti, inabidi boats zitoke huko zikuje ziuze samaki hapa. Biashara kama hakuna means of transport, biashara inakuwa kidogo. Hata kama ni samaki unaweza uza kwa bei rahisi kwa sababu hakuna means of transport.
Kienda Luanda watu kuna fishermen. Saa zingine nimepata samaki nataka kupeleka Luanda, siwezi kupeleka samaki Luanda juu hapa kuna maji. Mvua ikinyesha hata kidogo, maji imejaa kwa barabara.
Sasa watu wengine wanasubiri mpaka mvua maybe irudi nyuma ndipo biashara yao itaanza kuendelea, na sasa inabidi Kenya iwezi simama kwa ajili ya mvua. Sasa sisi tunaomba tu kama tunaweza pata msaada tutengenezewe barabara mahali imebakia, kwa sababu biashara imesimama kabisa kwa ajili ya barabara.
The contractor is among those who were paid recently and he has mobilized on site. He is working to complete those works. And I want to assure the residents we are going to improve that section to be motorable like any other section on that road.
Kwa vile nimesikia contractor wamepewa kazi waendeze ile kazi ambayo ilikuwa imesimama, nimeona furaha sana kwa sababu nimeona matrakta, matinga, machines ziko hapo kwa barabara. Sasa mimi imenifurahisha kwa sababu ninaona kama vile tulikuwa tunafanya biashara inaenda kukua sawa.
This place is rich in rice irrigation. So once it's complete, for farmers it's going to be easy for them to carry their produce to the market. And also because of the flooding, we are hoping we are going to finish the perennial flooding along the road, because it's very hard for the locals to move around easily.
The project started around May 2021. It was a 2 years project, but due to the financial constraint, the project stalled. But currently the government has paid the contractors. The contractor is currently on site. We have resumed work. So the project is going on very, very well. Though at the moment there's a bit of rain, which is there is also a challenge derailing our work, but the contractor is on site.
Vile barabara ilikuwa mbaya, magari yote walikuwa na beba abiria kutoka hapa wakakuja wakawacha nini, wakawacha hii route. Sasa tulikuwa na shida kabisa ya kuenda kuleta vitu Oyugis.
Kitambo kidogo tulikuwa na shida kabla hii barabara ifunguliwe, vitu hatukuwa napata kwa rahisi, kwa sababu magari kupita ndio tupate vitu haikuwa rahisi.
Saa hizi tunaona vile sasa hivi barabara inaendelea, tunaletewa vitu mpaka kwa mlango. Tumeanza kuona matunda yake vile tuliona barabara imeanza kufunguliwa upande huu. Tunaona hata ma investors wanataka kuinvest kwa hii center, sababu hii barabara ukiiona hivi vile inaelekea hivi ni shortcut ukienda mpaka Oyugis. Zile vitu hata tulikuwa inatuchukua tunaenda mpaka Homa Bay tunazipata karibu, kama maziwa zingine kama mala tunazipata hapa kwa hii center yetu.
The total length of this road is around 67 kilometers. We have been mobilized ourselves for the last 2 months, and as you can see, basically right now the site is ready, and we are now planning for the permanent work. We are doing the setting out and some material testing for the preparation of this permanent work. And according to our assessment, this work it will take around 2.5 years.
Hapo nyuma ilikuwa imeanza kutengenezwa, I think it was 2017, wakafika katikati ikasimamishwa. Sasa hatukujua haswa ni nini kiliendelea, lakini sasa hii naona kama imeanza tena. Kwa hivyo sasa sisi tuko na furaha tena sana, tuko na furaha tena sana sana sana. Hii barabara ikianza tena tuko na raha.
Sometimes unaweza pata mtu mgonjwa akipelekwa hosi ama mama mwenye anataka kuzaa sino, alafu mvua imenyesha, so hata ni vigumu kufika hapo hospitali anaposafiri, so inakuanga vigumu tu. Na watoto wakienda shule, barabara ikiwa mbaya hivi, hadi si rahisi wafike shule mapema.
Wakati hii barabara inakuwa mbaya, tunapata ya kuwa services ya pikipiki inakuwa juu. Ukinunua tire haikai sana, haikai, haimalizi hata miezi 3 una replace.
The project commenced in January 2022, and we are hoping to complete it by 17th December 2025. This is a very important road link when it will be upgraded to bitumen standard. It will reduce the time and cost for traveling. As you know, this place, majorly they do subsistence farming, livestock keeping. So the produce, it will get easy access to places like Kisumu, Busia, Siaya. Also, easy access to health centers, schools, and other social amenities.
Barabara ilikuwa mbaya, hata wakati hiyo nilikuwa naendeza baskili, tukienda Masiro matope ilikuwa mingi, kazi ilikuwa ngumu, lakini siku hizi mimi naona barabara ni mzuri, kazi hii ya bodaboda ni mzuri.
Tunafurahia sana na kazi ya rais, maana hii barabara hata ikiisha ametusaidia sana. Na hapo awali ungekuja hii sehemu hata ungefika huko juu, ungeacha magari labda mahali, lakini rais amefanya kazi mzuri, tunashukuru sana.
Mapato tunapata siku hizi mzuri, tukienda hata na pikipiki, pikipiki inaenda haraka haraka, hakuna matope, fuel inatumia kidogo. Sahii hata tukisema tunaenda mpaka huko kanyumba ni madakika chache tunarudi.
Unaona hata saizi ikiisha street lights zitaekwa na tutakuwa tunatoka hapa hata tuki extend time. Sasa mimi kwangu naona imenisaidia sana, kwa sababu hata ukitaka kutoa vitu huko Jera utatoa kwa urahisi kushinda kitambo. Kitambo ili unapitia Sega ama labda hata unapitia huko Bumala ndio ufike, lakini saizi itakuwa tu shortcut.
Kazi nazo ziko zimefunguka, ziko nyingi, opportunities za kazi nazo ziko juu kulingana na vile kazi nazo ziko. So ni kazi nzuri, mi naipenda na imenisaidia mahali moja ama ingine kwa ajili ya kulea familia yangu.
Kama kijana mimi, kazi ya uforeman na kufanya kwa barabara imenisaidia, imeniinua. Venye nilimaliza shule nikapata kazi, na hiyo kazi imeniinua, imenifanya nimefanya project zangu, na tena naahidi wa vijana wakuje.
The The project was commenced in 22nd June 2024. That is the time the contractor was instructed to commence works, and it is supposed to be completed after 42 months, which is December 2027.
We used to have very heavy losses during the rain season. The roads were heavily impassable. Gari hazingeweza kupita hata hizi mapikipiki za bodaboda. But currently you can easily move with your product very easily to the market, even though it has not been completed properly, but the way they have done it, we have never been stuck during the transport of our produce to the market.
This road will actually assist the locals in so many ways, because this is a agricultural land zone. The post-harvest losses will reduce after we have done the improvements, because now time taken for the farmers maybe to get out of their farms to the market centers will greatly reduce.
President William Ruto, despite the challenges of our country economically, we have seen wonderful intervention in the road network, more especially this area. This area, Kitutu Chache, has never had a road tarmacked like this one. I think this should be the first one, and we strongly appreciate for him.
Kwa hii kazi mara mingi inatusaidianga kwa upande ya kifamilia, tunapata chakula, tunapata school fees. Ni mara yangu ya pili tatu hivi kufanya hii kazi ya project ya barabara. Kwa wale ambao wanaona sisi tunapochafuka hapa, wanaona bado hatuna maana, lakini kwa hiari sisi tunasaidika na hiyo uchafu. Hiyo uchafu ndio familia yangu, uchafu ndio maisha yangu na kifamilia, hata kwa wazazi wangu pia.
Vile wameanza kutengeneza barabara, tunaona shukrani sana. Tena tunashukuru. Tangu barabara imeanzikana tumepata nafuu kidogo, kwa maana tukipanda pikipiki inatufikisha kwa barini ya haraka haraka. Kabla barabara kabla haijaanzikana tulikuwa tunakaa njiani sana, na saa hii dakika kidogo tufike tu hapa. Sasa tunapata nafuu kidogo.
The road was launched in 2019 by His Excellency the President. By then he was the Deputy President of the Republic of Kenya. This road connects to the Kisii Kilgoris Road at Isebania, and Isebania is a border town with Tanzania. The Tanzanians sometimes uses this road to go to the park, and also tourists, they use this road to access the park.
Kabla lami iwekwe, hii barabara ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tunachukua muda mrefu kutoka Keonga hadi Kehancha, kwa tunatumia karibia lisali moja ndio tufike Kehancha. Lakini kwa saa hii tunachukua angalau 20 minutes tumefika Kehancha.
Wakati alikuwa barabara haijatengenezwa, tulikuwa na taabu sana. Alikuwa magari yanakwama, hata malori ile kubwa ile anabeba vitu, ile anabeba hata Migori huko. Alikuwa na iko siku analala hata hapa kwa culvert hapa. Sasa wakati ikakuja kutengenezwa, tukafaulu. Barabara ikatengenezwa ikakuwa vizuri. Tukitoa mahindi yetu tunatoa tu na kuleta hapa barabara.
So hii barabara imetusaidia kusafirisha hii mahindi ifanye nini? Itoke. Hapa awali tukirudi nyuma, hii barabara ilikuwa mbaya. Ilikuwa malori zikiingia hapa zinalala mataraja hapa, barabara ilikuwa mbaya. Kwanza tulikuwa na mataraja hapa ambayo vile waliweka lami wametengeneza, ambayo ilikuwa hata pikipiki ilikuwa ivuki hiyo mataraja. Wakati mwingine ulikuwa unakuja ng'ambo hii, ukirudi maji imejaa, mnalipa watu ya kubeba pikipiki ng'ambo ile, na hata wewe mwenyewe tena unabeba ng'ambo ile. So imetusaidia.
Sasa hakuna maneno mingi mbaya. Sisi nasema asante kwa barabara hii. Ni mzuri kabisa, kwa maana hata hii mtu ni mgonjwa na kimbia haraka hospitali.
So rais, sisi tunasema ni asante kwa kazi nzuri anayotufanyia.
Hii rais wetu ametufanyia mwema, hata sijui tungemsalamia na mkono kama tungempata.